إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لأنه فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah kwa kutenda yaliyo mema na kujiepusha na yaliyo mabaya. Ndugu zangu, hakika kwa Allah tabaraka wa taala wamefuzu wacha Mungu. Ndugu zangu, ama hutuba yetu katika siku ya leo sayatadhakkaru an innamal mu'minuna ikhwa. Hutuba yetu ndugu zangu itakuwa ikikumbushia ya kwamba hakika si vingine waumini wote mbele yake Allah tabaraka wa taala ni ndugu. Limadha khutbatuna alyawm an hadha? Ni kwa nini tumependelea hutuba yetu katika siku ya leo ikumbushie kutokana na hili? Ndugu zangu, hii ni kutokana na kukithiri miongoni mwetu Waislamu, pakatokea kati ya Muislamu na Muislamu au Waislamu kwa Waislamu wakaishi katika namna isiyokuwa na maelewano, maisha ya magomvi, ya kutosemeshana, maisha ya magomvi ya kununiana, maisha ya magomvi ya kupeana visogo na yanayofanana na haya, hali ya kuwa dini hii ni dini iliyokuja na sera za kuwaweka Waislamu wote kuwa ni ndugu, tena udugu usio na mfano, udugu uliomea na kuota katika msingi wa kumwamini Allah tabaraka wa taala, kadhalika mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndugu zangu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, jueni na tambueni yaliyojiri baina yenu kati ya Muislamu na Muislamu, ikapelekea watu wamenuniana, hawasemeshani. Haya si katika mambo ambayo Allah ayaridhia, haya si katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ayakubali. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yakikaa katika vifua vya Waislamu wawili lazima wasimame katika hali ya kumwelekea Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa wakitafuta sulhu baina yao. Allah subhanahu wa taala anatuambia katika Suratul Anfal aya ya kwanza, Allah anasema mcheni Allah subhanahu wa taala, muogopeni Allah mola wenu aliyekuumbeni, wa aslihu dhata bainikum, na msuluhishe magomvi mazogo yaliyo baina yenu, yaliyopelekea msielewane mkaacha semeshana. Wa atiu llaha wa rasulahu, na ishini katika maisha ya kumtii Allah tabaraka wa taala, kadhalika mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, in kuntum mu'minina, lakini sharti ikiwa ninyi ni waumini wa kweli mliomwamini Allah tabaraka wa taala. Ibadullah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, min almabadi alazima, miongoni mwa vyanzo vilivyo vitukufu vilivyo vikuu, allati arsa daaimaha dinuna alhanifi mabdau lukhuwata ahli liman, vyanzo ambavyo vimewekwa, vimechorwa, vimeundwa, vimetengenezwa na kulinganiwa na kuelekezwa na dini yetu ya Uislamu iliyotukufu, ni chanzo cha udugu wa kweli kati ya wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala. Allah anatuambia katika Suratul Hujurati aya ya 10, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vingine waumini wa kweli waliomwamini Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumwamini, hawa wanaishi mbele ya Allah wakiwa ni ndugu wa kweli, ndugu moja. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Bukhari, kadhalika Sahihi Muslim, riwaya iliyopokewa kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na Abi Musa al-Ash'ari, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema, innal mu'mina lilmu'min kalbunyan, hakika ya muumini kwa muumini mwingine, wawili hawa ni kama jengo. Innal mu'mina lilmu'min, hakika ya muumini aliyemwamini Allah tabaraka wa taala dhidi ya muumini mwingine aliyemwamini Allah tabaraka wa taala, wawili hawa ni kalbuniani, ni kama vile jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, jengo lililojengeka kupitia kuta limejengeka kwa tofali. Tofali moja haliwezi simamisha ukuta, ila likikaa tofali moja linafuata tofali jingine, linakuja jingine, hatimaye ukuta unasimama. Ndivyo ulivyo uimara wa udugu wa kiimani. Hauwezi ukasimama kwa mtu mmoja peke yake kuutengeneza udugu huu, ila lazima apatikane wa pili. Wawili hawa wakiunganisha nyoyo zao wanajenga jengo la imani ya kweli la kumwamini Allah lililojengeka katika udugu wa kweli, ambao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama akielezea hivi akaonesha ishara, washabbaka sallallahu alaihi wa alihi wasallama asabiahu, Mtume akakutanisha namna hii vidole vyake, Ilivyo muumini mmoja kwa mwingine ni mfano wa uimara wa vidole vinavyokaa katika mazingira yanayofanana na hivi. Ndivyo anavyotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lakini pia Imam Bukhari na Muslim wana hadithi iliyothibiti kutoka kwa Nu'man ibn Bashir, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim, mfano wa waumini waliomwamini Allah tabaraka wa taala katika kupendana kwao na kuoneana kwao huruma na kufanyiana kwao upole, wakasaidiana baina yao. Mathalul jasadi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anafananisha mahusiano ya muumini mmoja kwa mwingine ni mfano wa kiwiliwili kimoja cha binadamu kilichoundwa na viungo 360. Kiwiliwili kimoja hiki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, idha shtaka minhu udhun, pindi kinapougulia maumivu kiungo kimoja katika viungo vingine vya mwili, tadaa lahu sairul jasadi bisahari walhumma, viungo vingine vinapatwa pia na maumivu hata yanayopelekea kukesha na homa kupanda. Anaumwa mtu mdudu wa kidole, mwili mzima unamchemka homa, macho yanakataa kulala kwa maumivu ya kidole. Viungo vya binadamu vinaoneana huruma. Hivi ndivyo inavyostahiki na inavyotakikana kwa muumini kwa muumini mwenzake. Ndugu zangu katika imani, inna ukhuwata alislami hiya ruhu limani alqawiyi, hakika ya udugu wa Kiislamu, udugu huu ndio roho ya imani ya kweli ya mja wa Allah tabaraka wa taala, imani iliyo na nguvu. Bali si hivyo, innaha rayatul iman, udugu wa Kiislamu ndiyo bendera ya waliomwamini Allah tabaraka wa taala. Wa asiratul ukhuwati fil islami, na ndiyo umadhubuti wa udugu wa kweli wa waumini mbele ya Uislamu baada ya kumwamini kwao Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu anatuambia 13 Suratul Hujurat, anasema ya ayuha nnasu, enyi watu mlioumbwa na Allah mmoja na Mola mmoja, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni pea mbili, kiume na kike. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tumekujalieni mataifa na makabila. Lengo la kufanya haya ni ninyi tu mpate tambuana, mpate tu elewana kwamba huyu ni mtu wa jamii fulani na huyu ni mtu wa jamii fulani, huyu mtu kutoka nchi fulani na yanayofanana na hivyo. Lakini Allah tabaraka wa taala akasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mbora kwenu ninyi mbele yake Allah tabaraka wa taala ni yule aliyemcha Mungu, aliyekuzidini kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Na mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna Allaha alimun khabir, hakika ya Allah ni mwenye elimu ya yote mnayoyatenda, ana habari ya yote yanayojiri baina yenu, anajua Allah jinsi gani ninyi mnavyoishi katika maisha ya kuharibu udugu huu, ya kuteketeza udugu huu. Allah subhanahu wa ta'ala ana habari ya yote mnayofanyiana, hata imekuwa ni sababu ya mtu hamsemeshi Muislamu mwenzake. Wanaswali watu kwenye msikiti mmoja, lakini hawasemeshani, watu wamenuniana. Wanaswali wakisimama katika safu moja, kila mmoja anampa kisogo mwenzake, wala sababu haifahamiki, wala sababu iliyopelekea kwa wao hivyo haijulikani. Ndugu zangu katika imani, ukirudi katika tarehe ya Uislamu, katika historia ya Uislamu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama alichora mstari wa udugu baina ya Waislamu, tukio ambalo Limeendelea bakia kuwa ni historia mpaka kiyama kitasimama. Kati ya muhajirina waliohama kutoka Maka na Ansari walioishi Madina, ulichorwa udugu baina yao na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, udugu wa ajabu, udugu ambao umeweka historia na itabakia hivyo ila antakuma saa. Ni jinsi gani watu walivyoweza kuakhirisha matamanio ya nafsi zao, shida za nafsi zao, mahitaji ya nafsi zao dhidi ya matamanio ya wenzao, dhidi ya shida za wenzao, dhidi ya mahitaji ya wenzao. Na hawa ni Ansar walioishi Madina, waliompokea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mtume akawaambia, ndugu zenu hawa Muhajirin wametoka Maka kwa kutoroka wakiwa hawana kitu, kuweni pamoja nao, muwasaidie waweze nyenyuka kiuchumi. Wakafikia Ansari hata kukabidhi ardhi zao kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwamba Mtume, hizi ni ardhi zetu, zigawanye baina yetu na hawa wenzetu, na wao waweze pata ardhi ya kumiliki. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawaambia, ardhi zenu bakiani nazo, lakini jaribuni kuwawezesha wapate sehemu za kulima, waweze kuvuna, wauze, na wao waweze pata kipato cha kuweza miliki ardhi vile ambavyo ninyi mnamiliki leo ardhi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akaweka udugu baina Abi Bakar Siddiqi na Kharijatu ibn Zahir, Ansari wa Madina. Huyu anamuhami Abu Bakar, anamuhifadhi Abu Bakar. Umar Abdul Khattabi akaweka udugu baina yake na Utban ibn Malik. Lakini si hivyo, Abu Ubaida Amiru ibn al-Jarrah akaweka udugu na Saad ibn Muadh. Tukio kubwa zito la udugu baina ya watu wawili likatokea kati ya Abdurrahmani ibn Aufi na Saad ibn Rabi. Saad ibn Rabi, Ansari wa Madina, akaonesha mambo ambayo wengi katika watu ambao tunajinasibisha na Uislamu leo hatujaweza fikia imani hii. Saad ibn Rabi anamwambia Abdurrahman ibn Aufi, wewe ni ndugu yangu, nimepewa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama nikuhami, niishi na wewe. Khitari mwenyewe, mimi nina wake wawili, wake zangu ni hawa, niko tayari kumuacha yeyote ambaye wewe utampenda ili upate muoa na wewe upate mke, lakini mimi na nyumba zangu hizi, khitari mwenyewe, ipi unaitaka nikuachie, nikuandikishie, nikupe, iwe ni milki yako, na wewe uwe umepata cha kukimiliki katika Madina hii. Tazama watu walivyotoa nafsi zao, walivyotoa matamanio yao, walivyoweka pembeni haja zao dhidi ya haja za wenzi wao. Lakini ajabu, ajabu inayoonekana kwa Abdurrahmani ibn Aufi, yuko tofauti kama alivyo Saadu ibn Rabi. Na sisi Waislamu wa leo, ambaye anaamka mtu asubuhi anaanza kufikiria kupita kutafuta Waislamu 10, Waislamu 50, Waislamu 20, Waislamu wangapi ambao ataenda wapiga mzinga wa shilingi 500 500, 1000 moja aweze pata luqmatul aish. Mtu huyu ana nguvu, ana afya isiyo na mashaka, ana uwezo wa kufanya kazi, ana akili timamu, akili yake imelala, imefeli kufikiria namna gani aweza tumikisha viungo vya mwili wake kufanya kazi, aweze pata kipato cha halali kisicho na udhalili wa kupita kuomba kwa watu, na akaiporomosha imani yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Abdurrahman ibn Auf anamwambia Saadu ibn Rabi ya kwamba mimi ndugu yangu nimekinai, nimetosheka, wake zako bakia nao mwenyewe, nyumba zako bakia nazo mwenyewe, Mali zako bakia nazo mwenyewe, na Allah akulipe kheri kwa moyo uliouonesha kwangu. Ninachohitaji mimi msaada kutoka kwako, nioneshe soko la Madina liwapi. Abdurrahman ibn Auf anaamini kuwa Allah mimi amenipa uhai, amenipa nguvu, amenipa uzima, amenipa akili. Kwa neema hizi alizoniwafikisha, nitatumia nguvu za mwili wangu, uzima wa afya yangu, akili nilionayo kubuni mradi au miradi ambayo itaweza nitoa kimaisha. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Akaenda tazama sokoni, soko la Madina lina mahitaji gani ambayo hayapo sokoni. Akatafuta shoka, akaingia porini, akakata kuni, akaleta sokoni, akauza kwa faida. Muda mchache na yeye anaingia katika watu wanaomiliki ukwasi wa pesa katika ardhi ya Madinatul Munawwara. Hivi ndivyo alivyoishi Al-Ansari wal Muhajirina. Hata Allah tabaraka wa taala akawaeleza ndani ya Qur'ani aliposema katika suratu Al-Hashri aya ya 9, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imani min qablihim, na wale ambao waliamua ichagua Madina kuwa ndiyo nyumba ya kuishi katika maisha ya kumwamini Allah tabaraka wa taala kabla ya kuja muhajirina kutoka Makka kuja Madina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuhibbuna man hajara ilaihim, maisha yao waliishi katika hali ya kuwapenda, kuwaonea huruma, kufikiria kuwasaidia kwa aina mbalimbali za msaada wale waliohamia kwao muhajirin. Akasema Allah tabaraka wa taala, sikuwa walikuwa wakiyafanya haya labda walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kipesa, walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kimali, walikuwa na utajiri wa hali ya juu sana, mabilionea sana. La, bali Allah tabaraka wa taala anasema wala yajiduna fi sudurihim haja, waliyafanya haya pasinapata uzito katika nafsi zao. Hafanyi mtu kwa sababu mtume kasema hivyo, basi anafanya kwa aibu ya kumwonea aibu mtume, kwa uoga wa kuogopa Allah anasema nini. La, walifanya kutoa mali zao, kutoa vile ambavyo wao wanavyo, hali ya kuwa nafsi zao zikiwa tupu, hazina aina yeyote ya uzito. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walitoa hivi kutoka ndani ya nafsi zao, kutoka katika sakafu ya mapenzi ya kweli ya nafsi zao dhidi ya wenzao, hali ya kuwa wao sikuwa wana uwezo mkubwa. La, uwezo wao ni mdogo sana, kipato chao ni kidogo sana, lakini yote haya waliyafanya kwa sababu walijua, walitambua nini maana ya udugu wa kiimani walivyousoma kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kitu gani kilichotokea baada ya muungano wa Ansari na Muhajirina, muunganisho wa udugu wa kweli, udugu ambao waliishi katika namna ya kutotetana, ya kutosengenyana, ya kutodhaniana vibaya, ya kutowekeana chuki na uadui baina yao. Kitu gani kilichotokea? Kilichotokea ni kwa muunganiko wao huu ni taifa moja lililo na nguvu, taifa moja lililojengeka katika msingi wa ukweli na kuaminiana, taifa ambalo liliamua jitoa sasa kwenda nje, tangaza Uislamu kwa namna yeyote ile. Allah tabaraka wa taala akawasifu akiwaeleza, Muhammadun Rasulullahi walladhina ma'ahu ashiddau ala alkuffari ruhamau bainahum. Muhammadi ni mtume wa Allah na walio pamoja naye, wanafunzi wake, masahaba zake, baina ya muhajirina na ansar, ashiddau ala alkuffari, ni wenye msimamo mkali usioyumba, usiotetereka kwa wale ambao ni maadui wa Allah tabaraka wa taala, kadhalika Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lakini ukirudi baina yao, ruhamau bainahum, Ni wenye kuoneana huruma baina yao. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, utawaona wakirukuu kwa pamoja, wakisujudu kwa pamoja, wanayafanya haya katika namna ya kumwelekea Mola wao, wakitafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, na si kinyume na hivyo. Dunia ya leo ndugu zangu, watu wanaishi wakisali pamoja, lakini nafsi zao ziko tofauti. Allah anatuambia tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, unahesabu wako pamoja, wana muunganiko mmoja, lakini kila mmoja moyo wake uko separate na mwenzake, uko tofauti na mwenzake. Chuki baina yao imekaa. Hii ni kwa sababu watu wameuvunja udugu, wakaishi katika maisha ya kutetana, wakaishi katika maisha ya kusengenyana, wakaishi katika maisha ya kudhaniana mambo ya shari. Akaishi Muislamu akijiona yeye ndiyo yeye kwa mwenzake Muislamu. Hakuna ubora wa Muislamu dhidi ya mwingine zaidi ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Haya ndugu zangu yanakuja kwa watu leo. Sababu kubwa ni kuacha misingi aliyotuwekea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na misingi hii ni misingi ya kuoneana huruma kiukweli katika namna ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, misingi ya kujiepusha na ya haramu, ya kutetana na kusengenyana na kudhaniana vibaya. Ni mara ngapi watu waliokuwa marafiki ndani ya imani moja, wanatembea pamoja, wanafanya kazi pamoja, na yanayofanana na hayo, pakaingia baina yao shetani wa kutetana, shetani wa kusengenyana, shetani wa kudhaniana vibaya. Leo ni watu ambao huwezi kuwaweka katika sehemu moja na wakawiva. Kila mmoja ana chuki na uadui na mwenzake, bali mwingine anakaa anapanga njama namna gani atamshambulia mwenzake ili aweze mporomosha, na hao wanasema wamemwamini Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi ndugu zangu leo wanaishi katika maisha ya kutosema na wazazi wao? Unamkuta mtoto wala hafiki nyumbani kwa baba yake mdogo, hafiki nyumbani kwa shangazi yake, hafiki nyumbani kwa mjomba wake, hafiki nyumbani kwa dada yake, haendi kumtembelea kaka yake na yanayofanana na hivi. Sababu ni nini? Palikaa kati yao kutetana na kusengenyana, waliteleza wakadhaniana vibaya, nafsi zao zikageuka, mapenzi yakawa ni uadui, uadui uliopelekea leo wanaishi katika namna ya kupeana visogo, wala hawasemeshani. Haya yamepelekea kuzalisha tuhuma nzito katika maisha yao. Wengine si tukuwa wamefikia kugombana na kutosemeshana, yameingia pia matuhuma ya uchawi baina yao. Mtu hakurogwa alivyozaliwa, hakurogwa alivyokuwa anakuwa, anakuja kusema anarogwa na mzazi wake tayari akiwa ni mtu mkubwa. Anatafuta nini mzazi huyu kumroga mtoto aliyemzaa mwenyewe hata amefikisha umri wa miaka 40? Leo huwezi tembea katika familia 10 za wanajamii wa Kiislamu ukazikuta zimesalimika na magomvi baina yao. Pengine katika 10 ni 3 peke yake, lakini 7 baina yao kuna magomvi. Huyu hamsemeshi yule, yule haongei na huyu, huyu hamtembelei huyu, na yanayofanana na hivyo. Sababu kubwa ni kutetana, sababu kubwa ni kusengenyana, sababu kubwa ni kudhaniana vibaya. Watu leo wameenda mbali zaidi katika kumtumikia shetani, hata wanaswali msikiti mmoja na kusemeshana hawasemeshani. Mmoja akimtolea salamu mwenzake wala haijulikani ameitika muda gani. Na ukirudi kwenye sababu zilizopelekea kuwaweka katika mazingira haya, hakuna hata sababu moja ya kisheria zaidi ya kufuata matamanio ya nafsi zao na kuacha zifuata radhi za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ni mara ngapi leo tunaishi katika maisha ya majirani ambao nyumba yangu na yake zimegusana, pana kiuchochoro kidogo katikati yetu. Ilitokezea siku moja mtoto wangu katoka akaenda akagombana na mtoto wake, tena wakiwa wanacheza.
Wanawake wakaingilia magomvi ya watoto hawa, wakagombana, kisha wakayanyanyua magomvi hayo wakayapeleka kwa waume. Waume nao hawasemeshani. Wakati wakubwa hawasemeshani, ni majirani. Watoto wamerudi wanacheza pamoja, na wala huwezi jua kama juzi waligombana ikawa ni sababu ya wazazi wao leo hawasemeshani. Huyu ni Muislamu na huyu ni Muislamu, wanaishi katika namna hii na Uislamu uko baina yao. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia kiuwazi, mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuni, hakuacha Jibril kunihusia mimi juu ya haki za jirani mpaka nikadhania jirani na yeye ana haki ya kunirithi mimi. Lakini leo watu yote haya hawayaweki, hawayaoni, hawayapi haki katika mtazamo wa Kiislamu. Wanatazama matamanio ya nafsi zao, na haya yamepelekea kuishi katika maisha ya kutosemeshana na magomvi baina yao. Lakini nini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia kutokana na haya ambayo mimi na wewe tunaishi nayo? Humsemeshi ndugu yako, humsemeshi Muislamu mwenzako, umemnunia leo ni mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwaka na yanayofanana na hayo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Bukhari, kadhalika Sahihi Muslim, riwaya itokayo kwa Abi Musa, kwa Abi Ayyub al-Ansari, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalatha layalin, haiwi halali kwa Muislamu kumnunia Muislamu mwenzake, kumchunia Muislamu mwenzake kwa sababu yeyote ile zaidi ya siku tatu. Haiwi halali. Haiwi halali kwa Muislamu kutosemeshana na Muislamu mwenzake kwa sababu iliyokaa baina yao zaidi ya urefu wa ugomvi wao huu ni siku tatu tu. Baada ya hapo wataishi kwenye mazingira ya kupata dhambi kama hawajasuluhishana baina yao. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yaltaqiyani, wawili hawa wanakutana, fayuridhu hadha wa yuridhu hadha, wanakutana, huyu anampa kisogo huyu na huyu anampa kisogo huyu, wote wawili hawasemeshani, kila mmoja ni mbabe kwa mwenzake, yeye ndiyo yeye na yanayofanana na hayo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama madha yaqulu, nini anasema kwa wawili hawa? Wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam, mbora kati ya wawili hawa ni yule ambaye anaanza mtolea salamu Muislamu mwenzake. Na ndio sisi ndugu zangu siku zote tunasema ni mara 200 wewe na mimi tuonekane ni madhaifu, ni wanyonge mbele ya wanadamu wenzetu, lakini tuwe na nguvu na utukufu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Tujiepushe na kununiana baina yetu na kuchuniana baina yetu, kwa sababu kuyafanya haya kunaleta dhambi mbaya baina yetu, dhambi aliyoibashiri Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba usuluhishe baina yetu, unganisha vifua vyetu pale palipotokea magomvi na ndugu zetu. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Ndugu zangu, hutuba yetu katika siku ya leo inatukumbusha juu ya kuwa innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vingine waumini wote ni ndugu moja mbele yake Allah tabaraka wa taala. Tumeona ni jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyouelezea udugu wa kiimani na ni jinsi gani tarehe ya Uislamu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama alivyochora mstari imara wa udugu wa kiimani kati ya Muhajirina na Ansari, wakatoa watu vilivyo ndani ya nafsi zao kwa kuweka mbali matamanio ya nafsi zao, mapenzi na mahitaji ya nafsi zao dhidi ya ndugu zao waliohama wengine usiku wakiwa hawana kitu kutoka Maka kuja Madina. Walijitoa muhanga kwa ajili ya kuupeleka mbele Uislamu Na kutengeneza taifa moja la watu wenye kupendana, walioepukika na kutetana na kusengenyana na kuishi mazingira ya kufanyiana vibaya. Hawakutoa nafasi shetani aje akae kati yao kuwafarakanisha kwa namna yeyote. Miaka 1442 baada ya tukio hili, leo Waislamu wanaishi katika namna ya kutengana, ya kuharibu udugu baina yao. Wengine leo wanaharibu udugu baina yao kwa sababu mmoja ni shabiki wa klabu moja ya mpira na mwingine ni shabiki wa klabu nyingine. Wamezogoana kupitia ushabiki wao, kuzogoana kulikopelekea washikane mikono, wakunjane mashati, wakarushiana nguvu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam madha yaqulu, anasema nini katika kuwaeleza Waislamu wakati anachora mstari wa udugu wa kweli wa imani wa watu waliomwamini Allah tabaraka wa taala? Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, laisa minna, si katika sisi Waislamu, man hamila alaina silaha, au kama qala alayhi salatu wassalam, si katika sisi Waislamu yeyote ambaye atatunyenyulia sisi Waislamu wenzake silaha, si katika Uislamu. Hawezi mtu kuwa Muislamu ambaye ananyenyua silaha kwa Muislamu mwenzake. Leo watu wanakunja ngumi kwa sababu huyu ana klabu tofauti na mimi, ameshanitania mpaka kanipandisha hasira, hakuna namna nyingine, lazima nimpige. Wanagombana watu, wananyenyuliana watu silaha, na udugu unakufa baina yao, hawasemeshani. Achana na mambo ya mipira. Leo watu kuvunja udugu baina yao ni jambo ambalo shetani amelifanikisha kwao kwa kiasi kikubwa. Wanagombana watu kwa sababu ya vyama vya siasa, kwamba yeye ni CCM na mimi ni Chadema, yeye ni CCM na mimi ni ACT Wazalendo, yeye ni CCM na mimi ni Kafu, yeye ni CCM na mimi ni NCCR Mageuzi, yeye ni CCM na mimi ni Chauma. Watu wanaharibu udugu baina yao, hawasemeshani. Siasa inafarakanisha Waislamu wanaosali sala tano, wengine wako chama kimoja, panaingia tofauti baina yao, wanasambaratika. Wameuweka Uislamu pembeni, ambao unawaambia fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli, mkitofautiana katika jambo rudini, lirejesheni jambo hilo kwa Allah tabaraka wa taala na mtume wake, mpate dawa, mpate tiba ya kutofautiana kwenu. Watu leo hawarudi kwenye Qur'ani, hawarudi kwenye Sunna, wanarudi katika kanuni walizojiwekea wao, kanuni zilizotokana na akili zao, kanuni zilizopambiwa ndani ya nafsi zao na shetani aliyelaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Hawasemeshani leo. Sababu kubwa ni vyama vya kidunia. Wala kaburini watu hawataulizwa juu ya vyama vyao, wala kesho mbele yake Allah tabaraka wa taala watu hawataulizwa juu ya hivyo vyama. Allah atawauliza juu ya Uislamu. Waliwezaje uitikia uwito wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Waliwezaje ikubali Qur'ani na kuifuata? Tumeshuhudia ndani ya nchi yetu paliwaifikia watu ndani ya nchi hii kwa sababu ya siasa hawauziani, kwa sababu ya siasa hawaoleani, kwa sababu ya siasa hawapeani maji, kwa sababu ya siasa hawasemeshani, kwa sababu ya siasa hawaswali msikiti mmoja, kwa sababu ya siasa kuna chuki ya kuuana, ya kutiana madhara baina yao. Wallahi, Muislamu hawezi mtu kuwa Muislamu aliyemwamini Allah tabaraka wa taala akawa na chuki na Muislamu mwenzake kwa sababu ya siasa. Hawa Waislamu wawili walioteleza kwa mambo ya kitabia tu yaliyopelekea wasisemeshane, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim, riwaya itokayo kwa Abu Huraira, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tu'radhu al-amali yawma al-ithnaini wa yawma al-khamis, matendo ya waja wanayoyatenda kwa wiki nzima hupandishwa kwa Allah tabaraka wa taala kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fayughfaru liman la yushrik billahi shay'a, matendo haya yanapopandishwa kwa Allah anasamehewa aliyeteleza akamkosea Allah tabaraka wa taala, yule ambaye hakumshirikisha Allah kwa chochote. Yako makosa aliyoyatenda wiki nzima, lakini si shirki. Makosa mengine yasiyokuwa shirki, mja huyu anasamehewa na Allah tabaraka wa taala. Lakini Mtume anasema illa rajulan bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu mmoja tu, pamoja na kutomshirikisha kwake Allah kwa chochote, huyu hawezi samehewa na Allah tabaraka wa taala. Naye ni nani yewe Mtume wa Allah? Ni yule ambaye kuna ugomvi kati yake na kati ya ndugu yake, hasemeshani na ndugu yake kwa sababu ya aina yeyote, zimezidi siku tatu na kuendelea. Muda mwingine ndio sababu za kisiasa, sababu za kimpira, sababu za kifedha, biashara, sababu inayotokana na mazingira ya kuishi mtaani. Muda mwingine wamekaa kwenye vijiwe vya kutetana na kusengenyana, pakazalika uadui baina yao, hasemeshani na Muislamu mwenzake, na kuswali kwake swala tano na kutomshirikisha kwake Allah tabaraka wa taala kwa lolote katika shirki. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuambia malaika wanaobeba matendo ya waja hawa kuyapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah kuambia dauhu hadhaini, achaneni na matendo ya wawili hawa ambao hawasemeshani kwa ugomvi ulio baina yao, hata yastaliha, mpaka kwanza watakapoelewana, mpaka kwanza watakapoondosha ugomvi baina yao, mpaka kwanza watakapoanza cheka pamoja, mpaka kwanza watakapomfukuza shetani aliyekaa kati yao akafarakanisha, ndio mialete matendo yao kwangu. Ni wangapi katika Waislamu wa leo, ndugu zangu, ambao wanaswali patupu? Anaswali mtu sala tano kweli, kajiweka mbali na shirki, lakini hakuna jema katika mema ambayo ayatenda wiki nzima yanaenda kwa Allah tabaraka wa taala. Sababu kubwa, hasemeshani na Muislamu mwenzake, kanuniana na Muislamu mwenzake. Sanjali na mtu ambaye ni Muislamu ndugu yako, kuna watu ambao wana zaidi ya haki moja katika udugu na wewe. Kwanza ni Waislamu wenzako, lakini pili, mtu huyu ima ni baba yako mkubwa, baba yako mdogo, mama yako mkubwa, mama yako mdogo, shangazi yako, mjomba wako, bibi yako, kaka yako, dada yako, binamu yako na yanayofanana na haya. Wangapi wanaoishi katika maisha ya kutosemezana na ndugu zao mfano huu? Wangapi ambao ni Waislamu wasali sala tano na hawasemeshani na Waislamu wenzi wao walio majirani zao? Palitokea nizai baina yao ndogo, imepelekea hawasemeshani, wamenuniana na kila siku wanaishi maisha ya mtafutano. Ndugu zangu, hakika jamii yetu imekithiri sana leo hii kuishi na watu wanaofanana na haya. Lakini ukirudi kwa wema walioishi kabla yetu, mfano Yahya Arrazi anasema liyakun aqalla hadhi almu'mini minka thalathun. Unaishi katika hii dunia ukitaamaliana na Waislamu wenzako, lakini muamala wako, matendo yako ni yapi ambayo unaelekeza kwa Waislamu wenzako? Anasema Yahya Arrazi, hadhi ya Muislamu mwenzako kwako wewe alau kwa uchache isikosekane katika mambo matatu. Jambo la kwanza, Yahya Razi anasema liyakun aqalla hadhi almu'mini minka thalathun in lam tanfa'uhu fala tadhurruhu, ikiwa umeshindwa mnufaisha Muislamu mwenzako, yule aliye pembeni yako, yule ambaye ni rafiki yako, yule ambaye ni jirani yako, yule ambaye ni ndugu yako, yule ambaye ni mkaribu wako, ukiwa umeshindwa mnufaisha hata kwa manufaa madogo, jiepushe na kumdhuru. Umekosa kidogo cha kumnufaisha, usimdhuru, usimsababishie maumivu, usimsababishie hasira, usimletee chuki, usisababishe kusononeka yeye, usimsababishie akaishi katika namna ya kupata tabu katika maisha yake duniani. Tabu yenyewe anairejesha kwako, wewe ndiye msababishaji. Umeshindwa, tafuta manufaa ya aina yeyote alau madogo ambayo mwanadamu akiyatazama haioni thamani yake, basi jiweke mbali na kumdhuru. Hili la kwanza. La pili akasema Yahya Razi, wa in lam tufrihuhu, na ikiwa utashindwa wewe kuwa kiungo cha furaha ya Muislamu mwenzako, umeshindwa mfurahisha kwa namna yeyote, fala taghummahu, basi usimuhuzunishe. Wewe umeshindwa kutafuta tendo dogo, neno dogo, tukio dogo la kumpa furaha Muislamu mwenzako, usimuhuzunishe, usimfanye akaishi na simanzi inayotokana na matendo yako wewe. La tatu akasema Yahya Razi, wa in lam tamdahu, na ikiwa umeshindwa kumsifu alau kwa kidogo, alau kwa mbali, fala tadhummahu, basi usimdhalilishe, usimpake matope mabaya, usimpe sifa chafu zisizofaa, usimpachike matabia mabovu ambayo hanayo. Ni wangapi katika Waislamu leo, ndugu zangu, wanaoishi katika jamii moja na Waislamu wenzi wao wameshindwa wanufaisha, kila siku wanawapa madhara. Kuna watu leo wanaumwa presha za kupanda, presha za kushuka, zimesababishwa na matendo mabaya waliotendewa na Waislamu wenzao. Na hawa muda mwingine unakuta wanasali sala tano. Ni wangapi katika Waislamu leo wanaoishi na huzuni zilizokosa suluhisho, zilizokosa tiba? Huzuni hizi zinatokana na matendo mabaya, matendo maovu, matendo umizi yaliyotendwa na Waislamu wenzi wao. Wanapelekana watu mahakamani, wanapelekana watu mapolisi wakawekana ndani, wanadhulumu watu haki za wenzi wao, wanapora watu utu wa ndugu zao. Anaishi mtu katika namna ya kunyongea, namna ya huzuni, afanye nini? Yote haya yamempata kutokana na matendo yako wewe, halafu unasema ni Muislamu kwake. Ni wangapi katika Uislamu leo walioshindwa wasifu Waislamu wenzi wao, thamini mchango wa Waislamu wenzi wao, alau mdogo walioutenda kwao, zaidi ya kuishi katika maisha ya kuwapaka matope na kuwapa tabia mbaya na kuwapa tabia chafu. Tunaishi leo kwa kupakana matope na kutiana aibu, wakati mtu alikufanyia mema. Na Allah tabaraka wa taala anatukumbusha kwenye Qur'ani, anatuambia wala tansau lfadla bainakum, msisahau fadhila mema mliofanyiana baina yenu. Mtu na mke wake wameishi maisha ya ndoa, wakazaa watoto watatu, watoto watano, wakaishi maisha ya kupendana. Akatokea shetani baina yao aliyezalisha talaka. Talaka hii inaenda toka mahakamani. Watu walioishi maisha ya kuvuliana nguo na kuambizana ninakupenda, mwisho wa kukupenda, wakafanyiana mazuri mbalimbali, yote yanafutika mahakamani, inakuwa ni suluhisho. Yote yanafutika, anamvua mtu nguo mwenzake na anamwanika mitaani. Ndoa ngapi za Waislamu zilizokufa na baada ya kufa watu wamevuana nguo mitaani baina yao? Ni wangapi katika Waislamu Ikiwa hivi ndivyo, wewe ni Muislamu ambaye umeishi katika maisha umeshindwa msifu Muislamu mwenzako kwa mazuri alionayo au aliyokufanyia au anayoyafanya kwa Waislamu wenzako au mbele ya muumba wenu, umeshindwa kumsifu kwa mazuri hayo, basi umeshindwa hata muepusha na kumpakaa matope machafu, kumpakaa sifa mbaya zisizofaa. Ndugu zangu, turudini kwa Allah tabaraka wa taala. Tujue na tutambue kuunganisha udugu baina yetu ni ibada nzito ambayo imebeba sera za dini yetu ya Uislamu alizokuja nazo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hususan katika nyakati tunazoishi nazo, masiku haya ambayo tunayapitia. Tuko katika kipindi cha kampeni kuelekea uchaguzi wa tarehe 28 mwezi wa 10. Tuepukeni kama Waislamu na kubomolewa udugu wetu wa imani na hivi vyama vya siasa ambavyo mtu hataulizwa kaburini wala kesho yaumul qiyama. Kumbukeni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliweka udugu baina ya Ansari na Muhajirin, na kabla ya hapo Ansari wenyewe walikuwepo Aus na Khazraj, makabila mawili yaliyoishi kwa khisamu kubwa, yakigombana na kuporana mali. Uislamu ulipokuja kaa baina yao, kuporana mali, kugombana, kuuana, kuvamiana, kufanyiana ujambazi, vyote hivi vikaondoka, na Allah akawakumbusha, akawaambia katika suratu Al-Imran, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Kumbukeni neema ya Uislamu kwenu. Neema hii ya Uislamu ilikuja ondosha mizizi ya shetani, mizizi ya magomvi, mizizi ya ujambazi baina yenu, kuporana mali, kugombana, kumwaga damu baina yenu. Neema hii ya Uislamu ikabadilisha nyoyo zenu kutoka katika chuki na kufanyiana uadui kwenda katika mapenzi na kuoneana huruma. Nyote mkawa ndani ya Uislamu ni ndugu moja. Leo hii ndugu zangu, msiruhusu, msikubali mavyama ya kidunia yaliyotengenezwa na binadamu ambao wana malengo ya dunia zaidi kuliko akhera, yakafarakanisha, yakasambaratisha neema ya Uislamu kwenu, neema ya udugu wa kiimani kwenu, mkafarakana kwa sababu ya vyama, mkafarakana kwa sababu huyu ni mshabiki wa klabu fulani na mimi ni mshabiki wa klabu fulani. Unganisheni imani zenu, unganisheni umoja wenu, unganisheni mapenzi yenu, nyote pamoja ndani ya Uislamu. Na hii ndiyo silaha itakayokuvusheni katika mafanikio, itakayokuvusheni katika ushindi, itakayokuvusheni katika mshinda. Kila yule ambaye atatamani fanya uadui baina yenu, atatamani fanya uadui kwa dini yenu ya Uislamu, kinyume chake mtasambaratika, hamtokuwa si lolote si chochote, kwa sababu mtakuwa mmeacha dini kwa kuitazama akhera, mkaitazama dunia ambayo hamwezi iishi milele. Rudini kwa Allah tabaraka wa taala, ushikeni Uislamu na unganisheni mapenzi baina yenu. Thaminini udugu wa kiimani vile ambavyo waliuthamini Muhajirina na Ansari, ikawa ni sababu kwa wao ya futuhatun kathira, ya kuifungua miji mingi. Hatimaye mimi na wewe leo tu Waislamu, lakini ni kutokana na muunganiko wa Ansari na Muhajirina ulioweza sambaa duniani, tangaza Uislamu, na hatimaye tumeukubali Uislamu, tunaishi tukiwa Waislamu. Ya Rabbi, tunakuomba uunganishe nyoyo zetu na uondoshe vifundo vyote. Ya Rabbi, tunakuomba tuepushe na kila aina ambayo ikiingia katika nyoyo zetu ni sababu ya kufarakanisha udugu ulio baina yetu. Ya Rabbi, tunakuomba umwagilie kwa mbolea ya imani, mbolea ya huruma, mbolea ya mapenzi, udugu wetu wa kiimani uweze kumea na kustawi katika namna ambayo wewe wairidhia.
Tufishe, tuondoshe katika hii dunia tukiwa ni Waislamu tunaopendana, na tusimamishe kesho mbele yako katika kisimamo tukiwa ni ndugu moja, na tuweke katika pepo pamoja na mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم يا ربنا ألف بين قلوبنا، اللهم يا ربنا ألف بين نفوسنا كما ألفت بين المهاجرين والأنصار برحمتك يا عزيز يا غفار. صل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.